Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ninayekualika naitwa Yonathani Hebroni Landa. Kwa moyo mkunjufu, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Chukua Biblia yako na kalamu yako, andika somo letu shinda kushindwa. Andika somo letu shinda kushindwa, kwa kutolea uzao wa mwanamke sadaka ki-nafasi, ili Mungu ausaidie kujua cha kufanya wakati haujui cha kufanya ki-nafasi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 15, alafu tafungua na Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 ni mstari wa 5. Tunaanza na Mwanzo 3:15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote, utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Lengo la somo letu hili, yako malengo kama manne. Andika lengo la kwanza. Lengo la kwanza ni kusaidia uzao wa mwanamke upate kujua cha kufanya ki-nafasi ndani ya agano la kisadaka. Kusaidia uzao wa mwanamke upate kujua cha kufanya ki-nafasi ndani ya agano la kisadaka. Kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28, maandiko mahali pale yanasema, hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa mahali ambapo, andika, mahali ambapo palikuwa na dhambi, Bwana Yesu anajitoa kama sadaka ili dhambi iondolewe, ili mwanadamu huyu ajue cha kufanya baada ya dhambi kuondoka. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28. Hapa anasema hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ondoleo, neno ondoleo ndo tunalitafuta kwanza. Maana yake palikuwa na dhambi inatoka Mwanzo sura ya 3 iliyotufanya tuwe adui na Mungu. Sasa ile dhambi inaondolewa kupitia sadaka tuliyoisoma Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6. Kwa dhambi ikiondoka, maana yake huu uzao wa mwanamke utajua cha kufanya wakati haujui cha kufanya kisadaka. Lengo la pili ni kurejeshea uzao wa mwanamke nafasi walioipoteza kwenye bustani ya Edeni. Lengo la somo hili la kutoa sadaka ki-nafasi ni kurejeshea uzao wa mwanamke kwenye nafasi ya mwana kisadaka walioipotezea kwenye bustani ya Eden. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9, andika, Bwana Mungu akamuita Adamu Akamwambia, uko wapi? Wapi ni nafasi. Adamu, uko wapi? Kwa Adamu na Hawa walipotenda dhambi, walipoteza nafasi yao katika Mungu. Mwanzo 3:9. Adamu, uko wapi? Kwa hapa haina maana kwamba Mungu alikuwa muoni. No. Biblia inasema wote wametenda dhambi wakapoteza utukufu wa Mungu. Kwa tendo hili liliwaondolea nafasi yao. Sasa leo tunapokuwa tumeamini tukashindwa kushindwa, tukautolea uzao wetu sadaka ki-nafasi, maana yake tunakuwa tunaurejesha kwenye nafasi. Yohana 1:12 anasema wote waliompokea wamefanyika kuwa wana. Kwa ukimpokea Yesu na kuwa mwana. Ulipoteza wana lini? Ulipoteza kuwa mwana kwenye Eden. Ukisoma Wakorinto wa kwanza 15 tuanzie mstari wa 42 mpaka 49. Biblia inasema kadhalika na kiyama ya watu hupandwa katika uharibifu, hufuriwa katika kutokuharibika. Upandwa katika aibu, hufuriwa katika fahari. Upandwa katika udhaifu, hufuriwa katika nguvu. Upandwa mwili wa asili, hufuriwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye uja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia mahali hapa inataka ikuonyeshe kwamba baada ya anguko la dhambi la mwanadamu katika dhambi, mwanadamu anachukua vitu vya kurisi toka alikozaliwa kwenye kabila. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 42 hadi 49. Maelezo. Mwanadamu baada ya kuanguka dhambini alipoteza haki ya kuchukua sura ya Mungu aliyokuwa ameiweka ndani ya Adamu. Mwanzo 1:26 anasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamme na akamuumba mwanamke. Baada ya dhambi walipoteza hiyo nafasi. Kwa ndio maana Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 42 hadi 49 anatufafanulia tunapozaliwa hatuzaliwi kwa sura ile ile ya Mungu, bali tunazaliwa kwa sura ya Adam na Hawa, kwa sababu tunazaliwa chini ya laana na kifungo. Mwanadamu anapozaliwa anazaliwa akiwa amepoteza sura ile ya Mungu. Kwa sura ya Mungu ki-nafasi lazima irejeshwe kupitia Yesu Kristo. Mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, naye ni mwanadamu aitwaye Yesu Kristo. Yeye alijitoa sadaka nafsi yake ili afanyike ukombozi, afanyike sadaka ya upatanisho, ampatanishe mwanadamu na Mungu. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6. Kwa Yesu akufa msalabani kama sinema. Bwana anamleta Yohana 3:16 awe sadaka ya upatanisho. Anampatanisha mwanadamu na nini? Na Mungu. Huyu mwanadamu anafarakana na Mungu toka kwenye asili ya kuzaliwa. Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 13. Anasema nenda kaiambie Yerusalemu. Yerusalemu ni nafasi. Asili yake ya kuzaliwa inatoka kwa. Anataja baba na mama mahali pale.
Kwa kila mmoja hapa una baba, una mama. Kwa sababu una baba, una mama, wewe ni uzao wa mwanamke. Kwa hiyo una nafasi katika Mungu ya kurejesha nafasi yako katika ulimwengu wa roho kwa njia ya imani. Kwa unapoutolea uzao wako sadaka, maana yake unaurejesha kwenye nafasi ya kuwa mwana. Ninaongelea kisadaka ambayo mwanadamu aliipoteza pale kwenye bustani ya Edeni, kwa sababu unakuwa unajipatanisha ama unaupatanisha uzao wako na Mungu. Lengo la tatu la somo letu ni kumpatia uzao wa mwanamke mfumo mpya wa kuishi ndani ya agano kisadaka. Yohana 15:1-8 anasema, kaeni ndani yangu na mimi ndani mwenu. Kukaa ni nafasi. Kaeni ndani yangu, ndani ni nafasi, nafasi ya kukaa. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Ukimwamini Yesu Kristo, maana yake unapata nafasi ya kukaa. Lakini Yesu anasemaje? Luka 12:32 hadi 34. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo kuharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mahali hapa Biblia inaeleza Yesu anaposema kaeni ndani mwangu, kitu kimojawapo kinachokukalisha na kitakachokalisha uzao wako ama kitakachokalisha mimi mwenyewe kwenye mfumo wa ufalme wa mbinguni ni sadaka. Kwa Yesu anaposema kaeni, halafu anakuambia kauze ulivyo navyo utoe sadaka. Sadaka zako zilipo ndipo na wewe na watoto wako mtakapokuwepo. Kwa hiyo sadaka unayoitoa kwa Bwana Yesu inakufungulia mfumo wa maisha mapya ndani ya mfumo wa ufalme wa mbinguni. Kumbuka, ufalme wa mbinguni ni maisha na ufalme wa duniani ni maisha. Andika hayo maneno mawili. Kuna watu wanaishi kwenye mfumo wa kidunia, wanaenda kama watu wa dunia, wanaabudu kidunia dunia, wanatambika na kutoa kafara kama dunia itakavyo. Hali kadhalika kuna walioamini wamejiondoa kwenye mfumo wa dunia, wanaishi kwenye mfumo wa ufalme wa mbinguni, na mfumo wa ufalme wa mbinguni una kanuni zake. Kanuni mojawapo ndiyo hizi ninazokufundisha. Kwa ukitaka uishi kama kabila lako, kuna kanuni zake. Ukitaka uishi kama ukoo wako, kuna kanuni zake. Ukitaka uishi kama familia yenu, kuna kanuni zake. Lakini ukitaka uishi kama kabila la Mungu, kuna kanuni zake. Ukitaka uishi kama ukoo wa Mungu, kuna kanuni zake. Na ukitaka uishi kama familia ya Mungu, kuna kanuni zake. Chagua leo unafata mfumo gani. Kwa hakuna mtu ambaye hataishi katika ulimwengu huu bila kuwa na mfumo wa kifalme. Aidha ana mfumo wa kifalme wa Mungu ama ana mfumo wa kifalme wa giza. Yote hiyo ni mifumo na ndani yake kuna watu wanaishi. Kwa mfumo wa ufalme wa mbinguni kuna maisha. Biblia inasema katika yeye tunaishi, katika yeye tunatembea, katika yeye tunakwenda, katika yeye tunaishi. Kwa Yesu ameletwa ulimwenguni ili sisi tupate kuishi ndani yake. Hatuishi ndani yake kwa sababu tumekufa, no. Tunaishi ndani yake kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, ndani yake tunatembea, Ndani yake uhai wetu umefichwa ndani yake. Kwa akisema kaeni ndani yangu, maana yake ametupa nafasi. Ufunuo 3:20. Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kunifungulia mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema nasimama mlangoni. Mlango gani? Mlango ni nafasi ambayo kibiblia ni mahali pa kupita kitu cha kiroho na kitu cha kimwili kwenye mlango. Kwa Yesu anapokuja kwako, halazimishi kuingia kwako, anasimama mlangoni. Kwa ni lazima wewe uliyemwamini Yesu umfungulie mlango. Kwa wale ambao wanafuatilia Biblia vizuri, ukisoma Ufunuo 5:9-10, mlango mmojawapo ambao Yesu anauongelea ni kabila. Biblia inasema wastahili mwanakondoo aliyechinjwa, ukamnunulia Bwana watu wa kila kabila. Kumbe watu wa kila kabila, kabila ni mlango. Watu wa kila jamaa, ukoo ni mlango. Watu wa kila lugha, familia ni mlango. Kwa vitu vya kiroho na vitu vya kimwili vinapita kwenye mlango unaitwa kabila, kwenye mlango unaitwa ukoo, kwenye mlango unaitwa familia. Hapo ndipo vitu vya kiroho na kimwili hupita. Ndio maana damu ya Yesu kama sadaka ilipelekwa kwenye mlango kwa jinsi ya imani. Wako wanaomwamini Mungu wanafungua mlango kwa imani katika Mungu, na wako wanaoabudu miungu wanafungua mlango katika imani ya miungu. Kwa wale wa Mungu watafungua mlango kwa sababu ni wa Mungu. Kuna njia mojawapo ya kufungua mlango ni kusimama kwa imani katika agano la damu ya Yesu Kristo, ili Mungu atakapoiona damu kwenye mlango wa kabila, kwenye mlango wa ukoo wako, kwenye mlango wa familia yako, anaona upatanisho. Mungu ni mmoja na mpatanishi wa wanadamu ni mmoja, Yesu Kristo. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6. Lakini kupatana lazima kuwepo na makubaliano, na hayo makubaliano ndiyo tunaita imani. Kwa hiyo usije ukakaa kanisani ukakaa tu ukasema nimepatana na Mungu. Hapana. Kupatana na Mungu ni tendo, una practice, unachukua hatua. Ndio maana Yesu alibeba msalaba. Kubeba msalaba ni hatua. Kwa damu inayookoa si damu ya kujikwaa kwenye mguu, ni damu inayomwagika msalabani kufuta laana. Kwa kama ni issue ni damu, Yesu angejichanja akamwaga damu tu. Kwa msalaba ni mlango. Kwa damu inayookoa, damu inayoponya, damu inayopatanisha ni damu ya msalaba. Kwa kwenda msalabani ni tendo la kisadaka. Yohana 3:16, kwenda msalabani ni tendo la kisadaka. Bwana Mungu anatoa sadaka kwenye msalaba ili kumpatanisha mwanadamu na Mungu. Lakini Yesu aliyetolewa kuwa sadaka, yeye kama mwana anabeba msalaba akijua yeye ni mwana-kondoo wa Mungu, anakwenda, anakubali, anajitoa sadaka msalabani ili damu yake ifanyike sadaka ya upatanisho. Kwa wewe haupokei upatanisho kwa sababu ni Mkristo, unapokea upatanisho kwa sababu umejiungamanisha na kujishikamanisha na Kristo. Kwa si kila aliyezaliwa kwenye Ukristo amepatanishwa na Mungu. Lazima uchukue hatua. Njoni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Kwa mwanadamu akikataa kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hata angekuwa analala kanisani, mbinguni haingii.
Huwezi ukamkiri Yesu kwa sababu baba yako ni Mkristo. Huwezi ukamkiri Yesu kwa sababu mama yako ni Mkristo. Huwezi ukamkiri Yesu kwa sababu wewe unakaa kwenye karibu na kanisa. Kumkiri Yesu ni kuamini. Unachukua hatua ya kuamini. Unajikana, unaenda msalabani. Ndio maana Biblia inasema tumesulubiwa pamoja na Kristo. Lini? Kwa imani. Kuna vitu kwenye maisha lazima uvisurubishe. Kwenye vitu kwenye familia lazima uvisurubishe. Vikiondoka umepatana na Mungu, vikibaki wafa. Kwa Wakristo wengi wasipolijua hili watabweteka na nyimbo za kanisani, halafu mwisho watatupwa jehanamu, kwa sababu wengi wanakataa kuokoka. Anafikiria kuitwa Johnny, Peter, Katunzi, whatever, anaingia mbinguni. Hapana. Kama Yesu aliomba Mungu amsaidie kwenda kujitoa sadaka, na wewe muombe Mungu akusaidie ujitoe kuwa sadaka. Luka 22:39 hadi 42. Kwa ndani ya somo hili Mungu atusaidie. Anasema nasimama mlangoni mwanangu, yoyote atakayenifungulia mlango nitaingia. Unapoutolea uzao wako sadaka, unapojitolea sadaka yako, kamwambia Mungu, sadaka hii na kamata nafasi yangu ya kiroho. Kumbuka upande wa pili wa kishetani wanataka na wewe wakutumie. Wako watu wanayapa majini sadaka, wako watu wanaipa mizimu sadaka, wako watu wanayapa mashetani sadaka. Mambo ya Walawi 17:7 anasema nyinyi mliookoka, nyinyi mlioamini, hamtatoa tena sadaka zenu kwa majini. Kwa kama watu wanaweza kujifungamanisha na majini, wakafanya upatanisho na majini, wewe Mkristo unashindwaje kupeleka sadaka zako kwa Mungu? Wale wanaofuata majini wache wafuate majini, na wewe unayemfuata Mungu nenda kwa Mungu na sadaka zako. Unashindwa nini? Mambo ya Walawi 17:7. Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafata ili wafanye uasherati nao. Bwana asifiwe. Kwa duniani humu, kama nilivyosema, wako watu ambao kutwa kucha wanafanya ibada za kishetani. Kwa maana yake wanajiposition, wanajiweka kwenye nafasi kwa kafara, wanajiweka kwenye nafasi kisadaka, wanayapa majini sadaka. Kwa kama hawa wanayapa majini sadaka, Mungu anasemaje kuhusu wewe? Mambo ya Nyakati wa Kwanza 11:29 anasema mpeni Bwana Mungu utukufu na nguvu. Ehe.